Kutoka katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi, ligi kuu ya Tanzania Bara, mchezo nambari 90 ni Azam Football Club uso kwa uso dhidi ya Ruvu Shooting kutoka kule Pwani. Azam Football Club ambao katika nafasi ya pili wakicheza michezo 11 wakishinda michezo 7, sare michezo miwili. Lakini kwa upande wa Ruvu Shooting wao nafasi ya 12 michezo 11 wakiwa wameshinda michezo mitatu, mabao ya kufunga 9 na kufunga mabao 12 katika wastani wa michezo mitano iliyopita. Wa Ali Ahmada kikosi cha Azam Football Club kama kawaida 4-4-2, lakini kule mbele ya Zaid Omar akirejea kwenye kikosi Idris Ilunga Mbombo, mfungaji wa mabao mawili katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar akiwa ameanza Sospeter Bajana. Kikosi cha Ruvu Shooting Hussein Salum Masalanga akiwa langoni, Kipaga pamoja na Fulzulu Maganga, Ali Kombo, Shabani Msala, lakini Poki Mwakinyuke kama kawaida akiwepo pembeni na waamuzi wa mchezo Heri Sasi kutoka hapa hapa Dar es Salaam, Leonard Mkumbo kutoka kule Manyara. Benchi la Azam Football Club Kali Mangonga Ungala akiwa anaendelea kuongoza Azam Football Club katika mchezo wa tano. Charles Boniface Mkwasa kocha kwa upande wa Ruvu Shooting akitoa idhini ya kuanza kwa dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza. Mwamuzi Heri Sasi Taliwa anakaa vizuri, Msala anakuwa mbali mno. Ya Zaid Omar ndani ya nafasi kwa Azam, lakini kwenye mikono salama ya Hussein Salum Masalanga. Nyanyua mpira moja ndani huko Ombo, lakini anakwenda kucheza Masalanga, anakanyaga ule mpira ya Zaid Omar anakwenda kumwangalia Idris Ilunga Mbombo. Bifu makali sana kwa Idris Mbombo. Akaminko alikwenda kuiweka ile, kwenda kuungana na mlinda mlango Hussein Salum Masalanga. Tazama hiyo hapo, ni goti yale, jaribu kusogea, wamefika na wanakuja, wanawekwa ndani, lakini mpira anakwenda nje, bana kuwekiwa na Tarik Abeid, lakini mpira wake umekwenda nje. Rashid Juma, James Akaminko jaribu kupita na Eid Suleimani Alinado anakataliwa. Elukaga Mwaikenda jaribu kuiweka sasa, Ismail Aziz Kada ingia nao ndani, Kada weka vipas, alipambana sana Ismail Aziz Kada akaiweka ndani ile nia na madhumuni pale alipo Eid Suleimani Alinado, lakini akalala yombo Frank Nchimbi weka kona moja ndani, Kangwa inapita bila kupingwa. Edo Charles Manyama anakataa tena, Nchimbi weka pasi moja ndefu huko sasa, chini anakataa tena, Nchimbi anatoa nje kona, cheza mpira moja mrefu Ali kwa chini, mchezaji wa Azam alikwenda hewani, wako tamam, mpira wa juu ule kashaiweka ndani, umekwenda katika mikono ya mlinda mlango Hussein na walinzi Haruna Chanongo nyuma ya mpira, weka mpira moja mrefu Haruna Chanongo akina anakataa, Bruce Kangwa Akaminko weka mpira moja mrefu huku sasa, Ismail Aziz Kada anaukanyaga mwenyewe mpira Ismail Aziz Mbombo, mwamuzi anasemaje? Anambia chezeni boli. Tazama hiyo, alikuwa anakwenda Ismail Aziz Kada na Roland Msonjo akaenda kukanyaga vibao ule mpira Ismail Aziz Kada. Alipokuja Idris Mbombo akashindwa kuwa na utimamu mzuri wa kukaa imara na kucontrol ule mpira na kuangalia zile nyavu ziko wapi. Wakati huo alikutana, pasi nzuri imefika kwa Eid Selemani Alinado ajaribu kuiweka ndani huko, kamata mlinda mlango Hussein Akaminko. Lusajo Elukaga Mwaikenda nyenye mpira moja ndani akataa Frank Nchimbi. Eid Selemani Ali ya Zaid Omar wanaweka ndani, lakini kichwa kinakwenda nje. Jaribio ambalo amefanya, mpira ambalo kwa umewekwa na Yahya Zaid Omar, Idris Ilunga Mbombo alijitwisha, lakini mpira ukaenda nje off target. Kwa Kuu ikiwa miliki wa timu Yusuf Bakhresa yuko hapo, tunapambana. Eid Selemani Ali, ya Zaidi Omar jaribu shoti ya mbali, kamata mlinda mlango kwenda kutoa nje, ikafanikiwa kufika alipo Hussein Masalanga, kile akaenda kudive ule mpira, shoti ile ambayo ilikuwa imepigwa na Yahya Zaidi Omar. Pachana kona nne kwa Azam FC. Mpira umekwenda nje, mwamuzi Heri sasa anaambia uchezwe na Azam. Alikwenda kucheza ule mpira wakati Daniel Amoah naye alikwenda juu, wakakutana ile 50 kwa 50. Kwa kile ambacho amekifanya Hussein Salum Masalanga kwamba unaweza ukajiangusha. Mimi naona na mpira ambao kona ulikuwa umepigwa kwa style ambayo alikwenda nayo shooting, ukiwa unawatafuta Akaminko, jaribu kuiweka tena, imepita ile, anakwenda kucheza. Tafsiri ya mwamuzi anasema mpira uelekezwe Azam Football Club. Huduma ya kwanza kwa pande zote mbili, ambapo kishaingia katika pitch kwenda kuangalia, ikiwa amesimama tena mchezo. Alikuwa anakwenda kucheza Ismail Aziz Kada, kakutana na Hussein Salum Masalanga. 50-50 hii. Ukikutana na wenzako namna hii hujui wapi utaumia. Ushatawanyika, kila mtu akiangukia kwake, ndio unajua umepata maumivu ya shingo, kiuno ama bega. Yusuf Bakhresa, miliki wa Azam Football Club, akiwa anaangalia kwa tarkizi ya hali ya juu kile ambacho kinafanyika katika pitch. Charles Boniface Mkwasa Master, mchezaji wa zamani wa wananchi Yanga, lakini pia kocha Kaga Mwaikenda. Kaa vizuri Tarik Abed, Yahya Zaidi Omar, bombo kupita wakati alikwenda kucheza ule mpira Tarik Abed. Idi Alinado chini ya ulinzi mkali, na kwa kona moja ndani. Ya Zaidi Omar, kamata mlinda mlango, anawekwa chini, ni foul, inaingia kwenye kitabu cha mwamuzi Heri Sasi. Akaminko weka mpira moja ndani, unagongwa kichwa, lakini umiliki ni wa kwake Hussein Masalanga katika mikono salama. Ameanza haraka haraka, lakini filimbi ya mwamuzi Heri Sasi inahitimisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Jaribu kuiweka sasa katika njia Idris Ilunga Mbombo. Mpira unakwenda nje off target. Alikwenda kufanya jaribio Idris Ilunga. Alikwenda kugeuka alipo Frank Nchimbi. Alipo Ayub Ruben Lianga. Jaribu kuiweka ndani ya Kabzuri Nchimbi. Yazid Omar. Edi Selemani. Nado kamata mlinda mlango. Ayub Ruben Lianga akaenda kucheza Frank Nchimbi. Utulivu wake Yazid Omar. Shuti ambaye amepigwa na Eid Suleiman. Eid Selemani Ali jaribu kuiweka ndani, kamata mlinda mlango Hussein Masalanga. Mwamuzi Heri Sasi anaenda eneo la tukio. Tazama Edi Nado alikwenda kuiweka ndani, lakini wakakutana hewani na Idris Ilunga Mbombo. Lakini mali kabaki katika mikono, boli inatembea. Sospeter Bajana. Bajana mpira unakwenda nje, mpira moja mrefu lakini anakaa vizuri. Ayub Ruben Lianga 1-2 kwa Yahya Zaidi Omar, na kwa chini foul, kadi ya njano Ali Kombo. Bado kucheza ndivyo sivyo. Yahya Zaidi Omar, Haruna Chanongo pamoja na Ali Kombo. Ayub Ruben Lianga, mpira umekwenda nje. Kutoka kona Ayub Ruben, cheza goalkeeper Hussein Masalanga. Kwa vizuri sana katika mipira ya juu Hussein.
Mpenyezo imefika ile, nani yuko pale? Idi Selemani Ali Nado, Idi Nado, Idi Selemani Ali alipenyezewa ile ikafika, akakosa tu utulivu sahihi na kupiga nje ule mpira. Chaps Evans, naam, alikuwa anaitwa Idi Nado, amekwenda kwenye bench, nafasi yake imechukuliwa na namuona ndani pia Abdul Hamid Suleiman Chanongo, jaribu kuiweka tena Samson Joseph, kamata goalkeeper Ali Ahmada, jaribu kuiweka tena huko, Sapu imefika kwa Ayub Ruben Lianga, amewahi Ayub Ruben anaingia kwa kasi, Ayub Ruben Lianga, Ayub kaitoa nje, inawekwa tena, anakamata mlinda mlango Seni Masalanga, ingia kwa kasi Ayub Ruben Lianga akawapita na akanatafuta kile ambacho kinatafutwa. Idris Ilunga Mbombo dhidi ya Hussein Masalanga, mkwaju penalty kwa Azam Football Club. Mbombo, Idris Ilunga Mbombo ameuweka kambani. Idris Ilunga Mbombo anawatanguliza Azam Football Club, wanacheza katika corner flag Azam Football Club kwa bao la mkwaju penalty la Idris Ilunga Mbombo. Corner flag kwa kweli wamesimama miongoni mwa staff wa Azam Football Club. Hilo ndio tukio la mkwaju wa penalty, akaiweka ile Idris Ilunga Mbombo akifunga bao la sita katika msimu wa NBC Premier League, lakini leo ni bao la kwanza katika mchezo huu, lakini pia kwa Azam Football Club. Sopu na boli Abdul Hamis mwamuzi asema nyanyuka, hakuna foul. Cheza Chepse Evans, Chepse kaiweka kwa Ayub Ruben Lianga, Ruftari, wachezaji watano wako nyuma, umefika alipo Hussein Masalanga, anavutwa bega na Ayub Ruben Lianga, ni foul. Wote wamevaa jezi nambari 7 mgongoni, Haruna Chanongo pamoja na Ayub Ruben Lianga. Kadi ya njano Ayub pamoja na Ayub Ruben Lianga. Cheza ndivyo sivyo Haruna Chanongo vizuri, lakini umiliki ni wa Azam Football Club. Jaribu kuja nao vyema, atafanya nini? Apigwa shuti hapa, lakini anababatiza Haji Ugando kwenda kuchukua nafasi ya Haruna Chanongo. Cheza mpira moja ndani huku, unakwenda kwenye mikono salama ya mlinda mlango Ali Hamada. Katika kilele cha NBC Premier League na dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League zinamalizika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Full time Azam Football Club 1, Ruvu Shooting 0. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.